Kazi ya uongozi wa taifa hili sio nyepesi, ni kazi ngumu. Kuliko vyote tunahitaji sana msaada wa Mungu. Kwa hiyo nawaomba mtuombee ili tuongoze taifa hili inavyompendeza Mungu mwenyewe. Kwa hiyo muiombee nchi iendelee kukaa na amani, mtuombee na sisi watumishi wa taifa hili kwa upande wa serikali tuweze kuenenda impasavyo Mungu. Lakini pia kwa wale ambao ni walimu, nitazidi kuwaomba tena, mienendo ambayo tunaona hivi sasa katika taifa letu kwa hakika haimpendezi Mungu, maadili yameporomoka. Kwa hiyo kwa walimu mashuleni katika ngazi zote, lakini pia wazazi wenzangu, malezi lazima yaanzie nyumbani. Tufanye kazi ya ziada, tusifanye kazi ya kulalamika. Kila mzazi afuatilie mwenendo wa watoto wake, wa kike kwa wa kiume, mienendo ya vijana hata walioko vyuoni ni muhimu sana sana sana. Turekebishe maadili, tumekosea. Tumsifu Yesu Kristo. Na jambo la mwisho, naona hapa panapendeza, ingawa sijaangalia vizuri, lakini walau huko mbele ninakoona naona maua yanapendeza, pasafi, miti iko mingi. Basi hasa kwa waumini wenzangu huko majumbani, tukajitahidi pia kufanya usafi wa mazingira tunayoishi, lakini pia tukapande miti ya kivuli, miti ya matunda, maua, lakini pia tusitupe takataka ovyo. Mwenyezi Mungu alitupatia nchi nzuri, alitupatia Miyuji safi nzuri, alitupatia Dodoma nzuri. Tuitunze kwa faida yetu sisi na faida ya watoto wetu, zawadi nzuri tuliyopewa na Mwenyezi Mungu.